Nyuma yangu kama unavyoona, hawa ni ngamia 89 ambao wanadaiwa kusafirishwa bila kufuata taratibu, lakini anayesafirisha ni raia wa Tanzania mwenye asili ya Kisomali, lakini imeelezwa kwamba wale ambao wameambatana nao hawana vibali, wanatokea nchini Kenya. Sasa mkuu wa wilaya Mwanga Abdallah Mwaipaya ameweza kufika eneo hili na kuweza kubaini hayo yote ambayo yametokea eneo hili na kuweza kutoa maagizo kwa watu hao kukamatwa, kwa sababu kwanza wameingia nchini bila kufuata utaratibu, lakini pia hawana vibali vya usafirishaji wa wanyama hawa.
Sana sana leo katika kijiji cha Kileo tulipata taarifa kwamba kuna ngamia 89 wanasafirishwa kwa njia ya barabara na raia wanaohisiwa kuwa ni na asili ya Kisomali. Ngamia wenyewe unaona hawa hapa. Tumekuja kugundua kitu kimoja, kuna baadhi ya vibali vipo, lakini inaonekana kama kuna utata hivi, haviko sawa sawa sana. Lakini ukiacha hivyo, ana vibali vya raia wengine ambao si raia wa Tanzania, lakini hawana vibali vilivyokamilika au hawana vibali ambavyo vinawawezesha kuwepo hapa nchini. Kwa kikubwa zaidi ambacho tumekifanya, hawa ngamia kwa sasa hivi watakuwepo hapa chini ya serikali ya kijiji. Tutawazuia kwa sababu hawawezi kusafirishwa kwa umbali mrefu, kwa sababu ukiwauliza anasema ngamia hawa 89 wanasafirishwa wanapelekwa Same. Kwa maana hiyo Same ni mbali kidogo na hawawezi kwenda kwa njia ya barabara, na vile vile wala hawawezi kwenda kupitia kwenye mapori, hivyo kuna mashamba ya watu. Kwa hiyo tukiwachia waende kwa njia barabara wataleta taharuki barabarani, lakini pia tukiacha wakatembea kwenye mapori hivi kuna mashamba ya watu. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa linaweza likaja likatokea, tukazua tatizo lingine kubwa. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwanza wakati tunasubiri utaratibu mwingine, watakuwa chini ya serikali ya kijiji. Cha pili, watu wa uhamiaji wanaenda kuangalia kupitia documents zao na kuweza kuona uhalali wao kuweza kuwepo huko. Yeye anasema ni raia wa hapa Tanzania, lakini anatoka Kenya. Watu wa uhamiaji wameangalia kwamba vile vibali vina matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nakusema, ngamia hawa 89 wako barabarani wanatembea, ni jambo ambalo linatisha kidogo. Na pia ukija kuangalia uhalali wa wale watu ambao wanawaswaga au ambao yuko nao, kuna utata kidogo kuhusiana na uraia wao na uwepo wao hapa nchini. Kwa hilo liko chini ya uhamiaji. Kwa hiyo tunasema sasa hivi uhamiaji wataondoka nao kwa ajili ya kushughulika nao, lakini pia ngamia watabaki hapa kwanza wakati mambo mengine yanashughulikiwa. Ngamia hao wametoka Kenya, na kwa mujibu wa taarifa za ambazo tunazo kwamba hata pale Holili mpakani pale wamekaa muda wakati wanahangaika na vibali vya kuweza kuwasafirisha, na kwa utaratibu tunaambiwa kwamba hawaruhusiwi kuweza kutembea tu namna hii. Kusafirisha mifugo kwa wingi huu inabidi usafirishe kwenda kwenye magari, lakini anasafirisha kwa njia ya barabara na anawatembeza namna hii. Kwa hiyo kwa vibali ambavyo tumeona alipewa, alikuwa anasema ndiye anaingia kwa muda mfupi. Tuna vibali vilivyopo ni kama asiende zaidi ya kilomita 10 kutoka pale mpakani, kutokana na ule ujirani mwema. Lakini yeye amekuja zaidi na anaenda Same, na anasema na huko Same nimejaribu kumpigia DC kule, anasema eneo ambalo alisema anapeleka sio Ruvu chini kule, eneo lenyewe pia lina tatizo, anasema lina mgogoro wa wakulima na wafugaji. Na nani anasema tu ameongea na watu wa serikali ya kijiji, walisema watampa eneo. Kwa hiyo hana hata uhakika hawa ngamia anawapeleka wapi. Na nimeambiwa tu kwamba yeye ni mfanyabiashara, huwa anachinja ngamia Dar es Salaam. Sasa huenda hawa wanaenda mpaka Dar es Salaam, na pia watu ambao yuko nao hawana vibali. Kwa hiyo tumeona ni tatizo ambalo linaweza likaleta pengine taharuki kwa wananchi pindi wanapoona ngamia kiidadi kubwa namna hiyo wanasafirishwa kwa njia ya barabara.
Kwa majina ni mrakibu wa uhamiaji Lydia Moshi, ni afisa wa uhamiaji wa wilaya Mwanga. Yuko raia wa Tanzania mwenye asili ya Kisomali ambaye anaitwa Abdallah Adam Mohamed. Yeye ana passport ya Tanzania ya temporary lakini imechanika, lakini aliondoka tarehe 1 mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7 kwenda Kenya, lakini system inamsoma yuko Kenya hajarudi, maanake hajagonga kuingia Tanzania. Lakini kuna huyu Hassani Omondi Onyango ni raia wa Kenya na yeye yuko naye anamsaidia kuswaga hawa ngamia, lakini ana ID tu, hana kibali cha hana passport ya kuingia Tanzania wala hana ruhusa ya kuwepo Tanzania. Lakini tuna huyu Omar Hussein Makar ni raia wa Kenya mwenye asili ya Somalia ambaye yeye ana temporary pass ambayo Huwa ni border pass inatumika mpakani ndani ya kilomita 10 tu, haruhusiwi kwenda mbali zaidi hapo. Lakini sasa tumepata taarifa kwamba walikuwa wanaenda Same, hatujui kama ni Same kweli, lakini mzee mwenyewe mwenye mifugo anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona ni busara kwanza tukawapeleka ofisini kwenda kuwahoji na kujua mambo mengi kuhusu wao kuingiapo nchini hapa Tanzania, alafu ndo waweze kwenda na utaratibu baada ya taasisi zingine ambao ni taasisi ya mifugo na wizara kuona kwamba hao watu wako kihalali kusafiri. Lakini wao tumeona kuna shida ya kiuhamiaji, kwa hiyo tunakwenda kuwahoji.
Hizi ni ripoti kutoka hapa Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye Instagram natumia godtz_ayotv. Kwenye kamera iko Baraka.